MIROSLAV KLOSE, mwamba katika kombe la dunia. Mimi ni Deogratias Festo, ninayepatikana Instagram kwa Deofesto TZ. Mshambuliaji wa zamani wa Ujerumani MIROSLAV KLOSE ndiye mchezaji mwenye historia kubwa katika michuano ya kombe la dunia. Ameshiriki katika michuano hiyo mara 4, yani mwaka 2002, 2006, 2010 na mwaka 2014. Klose ameweka rekodi nyingi zinazoendelea kudumu mpaka katika michuano hiyo, akiwa ndiyo mchezaji bora wa muda wote katika historia ya kombe la dunia, akifunga jumla ya mabao 16. Ndiye mchezaji pekee aliyecheza nusu fainali 4 mfululizo, 2002, 2006, 2010 na mwaka 2014. Ni miongoni mwa wachezaji watatu pekee waliofunga angalau mabao matano, na hiyo ilikuwa mwaka 2002 alifunga magoli matano. Mwaka 2006 pia alifunga magoli matano. Pia ndiye mchezaji pekee alifunga mabao matatu, yaani hat-trick, mabao yote matatu akifunga kwa kichwa. Ilikuwa tarehe mosi mwezi wa 6 mwaka 2002 katika mchezo dhidi ya Saudi Arabia ambao Wajerumani walishinda kwa jumla ya mabao 8-0. Mchezaji pekee aliyefunga mabao mengi kwa kichwa katika michuano hiyo ya kombe la dunia akiwa amefunga jumla ya magoli matano, na hiyo ilikuwa mwaka 2002. Katika kombe la dunia, MIROSLAV KLOSE amecheza jumla ya mechi 24 akifunga jumla ya mabao 16 na kutoa assists 5. Mimi ni Deogratias Festo Diof, ninayepatikana Instagram kwa Deofesto TZ. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment. Asanteni.